Huyo auliza swala ya msafiri, na nimeelezea uzuri haya masala ya swala msafiri. Nimeeleza kwanza msafiri ni nani. Wengi hujiswalia sala safari na hawastahiki kuswali sala safari, wallahi ladhim, matatizo. Rudia hili darasa, swala ya safari, nimeandika hivi hivi, swala ya safari. Iwapo wewe imekuwa yafaa kuswali swala ya safari, moja katika sharuti ya kukusuru, unajua swala safari ziko mbili, kuna kukusuru, kuna na kujumuisha. Kila anayefaa kukusuru afaa kujumuisha, lakini si kila anayefaa kujumuisha afaa kukusuru. Kivipi? Kwa sababu safari ziko mbili, kuna safari ndefu na safari fupi. Safari ndefu ndio yafaa kukusuru, safari fupi haifai kukusuru, lakini yafaa kujumuisha. Safari fupi ni kama Amu na Shela, wafaa kujumuisha, hawafai kukusuru. Ukia wewe Amu pale waweza swali kabisa, lakini ujumuisha, usikusuru nne nne. Ewa. Sasa wewe umekuya msikitini, imamu uswalisha, bila shaka imamu uswalisha swala gani? Ya safari au ya kawaida? Kawaida. Wewe ni msafiri, ukanena mimi nitamfuata, nitaswali zangu mbili. Haifai. Sio haifai kumfuata, haifai kuswali mbili. Katika sharuti za kukusuru, an la yatamma bimutimmin walau fi juz'in min salatihi. Hii iko kwenye Safina, hata haiko kwenye zitabu za yua Safina tunaja. Usimfuate anayetimiza swala hata kama Allahu akbar, kisha mtu akwambia hoyo uswali kamili, kuisha na wewe lazima uswali kamili. Sharuti ya wewe kufaa kukusuru uwe hutomfuata mtu ambaye yuwaswali kamili. Ukisha kumfuata mtu uswali kamili, na wewe lazima uswali kamili. Kwa hiyo hapa tumeshalijibu hapa. Ukisha kumfuata ule imamu, sasa wewe umekuja msikitini, hujui imamu ataswali kamili au ataswali tuko ndo nikawaambia kule Omani, mashallah, misikiti wameweka zibao. Kile kibao chaonesha swala ya dhuhuri ya jamaa ya pili, utajua kwamba hii ni jamaa ya pili, jamaa ya kwanza ishafanya nini swala. Siku tumeswali jamaa sisi ya dhuhuri, tukimaliza kuna wasafiri, kuna kibao chao kimewekwa Imam Asr Qasr, yani imeandikwa swala ya alasiri kwa wanaokusuru. Wewe ukija tu kabla humfuata imamu unaona kile kibao cha kupa instruction kwamba hawa waswali alasiri kwa kukusuru, hawa waswali adhuhuri jamaa ya pili. Hutojifuatilia tu, wameweka cha swala ya safari. Mashallah, nidhamu, yani nidhamu, nidhamu. Misikiti kwa nidhamu siyaiona, wallahi siyaiona, ushinda hata Maka na Madina kwa nidhamu. Mashallah, wallahi imeniathiri nidhamu yao. Tamani upate mahala msikiti mtu akwambie bwana, mimi niko tayari fuatilia ile nidhamu ya Omani. Nidhamu, mpangilio. Sasa we umekuja hujui hawa hukusuru au hukamilisha, ufanye nini? Tiania. Nimetiania kumfuata, akikusuru na mimi takusuru, akikamilisha na mimi. Umepewa nafasi hiyo. Hujui, ukija we hujui huyu yakusuru au hakusuru, tia nia. Akikusuru na wewe utakusuru, akikamilisha na wewe utafanya nini? Utakamilisha. Lakini sasa umemfuata imamu, miskini imamu alikuwa ametia nia kwamba aswali raka ngapi? Nne. Akasahau raka pili, na wewe ukija ukatia nia akikusuru na mimi nitakusuru. Imamu akasahau raka pili, asalamu alaykum warahmatullah, akasema si haba, huyu ndiye wako nne wako kusuru, salamu alaykum warahmatullah. Imamu amemaliza na wewe ukamaliza, kisha kumwendea imamu, mmebahatisha tu, mimi sikujua kama wewe wakusuru. Na swali mbili, mimi sikusuru. Sasa madamu umepiga salamu kwisha, madamu umepiga salamu kwisha, yeye akamilisha imamu, wewe kwako imetoka. Kwa sababu amepiga salamu kukuonesha wewe kwamba umefanya nini, umekusuru. Tumefahamu ha? Umefahamu swala lako, hufai kumfuata anaye kusuru. Maana kuna wengine anajeuri, sirakani nne adhuhuri, Atafuata mbili apige salamu, kisha alasiri pale pale tena mfuate tena mbili za alasiri, mbili za dhuhuri, kwa kumfuata imamu mmoja wa dhuhuri, zote mbili hazikusuia. Naam.